Mpenzi mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu za leo, na leo hii tuko hapa katika ukumbi wa Bomas, tunakuletea moja kwa moja mambo ya BBI inavyozinduliwa na maneno ya cheche hapa na pale na viongozi wanavyoongea ama wanavyotemea mate kuhusu BBI. Langu jina ni Charles Oduor kutoka hapa hapa Nairobi, na tulifanikiwa kuongea na viongozi kadha wa kadha hapa ukumbi wa Bomas na tupate maoni yao kuhusu BBI.
67 in the Senate to deliver. So at this point, may I ask the members of the Senate and the members of the National Assembly who are here today to represent all
Said that the hustlers must stop the hustling. I have heard leaders here saying that as we discuss this conversation, we must not have an us versus them. I have also heard leaders here saying we must never have a conversation and a contest about
Very much. Thank you, thank you, thank you very much. So before I begin, I would like to
Ule ako pale mbele. Acha achukue akitoka.
Gavana yangu sasa.
National Youth Commission there will be a tax holiday for 7 years where youth will be given an opportunity to do business without paying tax for a period of 7 years. And then we will have a period of 4 years, the HELB. There's the matters HELB that has been created for the university students. After clearing your university, you will have only 4 years after to start clearing your HELB or to start repaying your HELB with the interest. But I'm a happy man, I must say, because the major thing, the elephant in the room is about inclusivity.
Where the BBI is going to address inclusivity. We don't need to have the political animosity after every political season where a Luo must kill or must hate a Kalenjin, a Kalenjin must hate a Giriama. We want an inclusive system where everybody's interest shall be taken care of. And as the youth, we will say that you're either on the menu or in the table. And if you're not on the table, break the table so that at least you are included. Asante.
Surube Ilima, na nimekuja hapa sababu ya launch ya BBI, na ningependa kusema ya kwamba hongera, hongera Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Right Honorable Raila Amolo Odinga. Nataka niseme kwamba hii jambo ya handshake ni jambo ilikuja kukomboa Wakenya, na ningependa kusema kwamba kila mtu, kila Mkenya lazima ajue kwamba hii BBI ndio itaweza kutukomboa Wakenya. Mara nyingi sana baada ya uchaguzi Wakenya wamepigana, kuna wengi pia wamepoteza manyumba zao, mali zao, wamechomewa na kumekuwa na ghasia sana. Lakini sababu ya hii BBI hakutakuwa na ghasia kabisa, sababu BBI inazungumza mambo ya inclusivity, na tukisema inclusivity, kila mtu ataweza kuhusishwa na BBI, kila mtu ataweza kuhusishwa na uongozi wa hii Kenya. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kama Wakenya lazima tuangalie ile picture kubwa ya kwamba hakutakuwa na ghasia tena na hakutakuwa na umwagikaji wa damu. Tumeona leo kuna wazazi wapendwa wamekuja na walionyesha uchungu kwamba mtoto wao alikufa sababu ya ghasia za uchaguzi, lakini sababu ya Kenya wamesema ya kwamba wamesamea kila mtu na wangependa kwamba ile damu ya Pendo iliweza kumwagika iwe ni damu ya mwisho ya jamii kumwagika sababu ya uchaguzi. Na ningependa kusema kwamba ukiangalia BBI, na mimi ningehimiza Kenya ya kwamba waanze kusoma hii BBI kibinafsi. Wewe chukua kama Mkenya, chukua hiyo BBI, soma BBI pole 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 pole, utaona kwamba hii BBI ndio inatuelekeza kule tunaenda. Kwa kuwa hata baada ya uchaguzi hakuna mtu atasema ya kwamba mimi nilishindwa na nikae nyumbani. Kila mtu yule atakuwa amehusika na uchaguzi, kama ni presidential candidates wote watawekwa ndani na watakuwa wa benefit kwa hii serikali yetu. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba post election violence hatutaona tena Kenya.
Been of a serious nature in Kenya is sharing of resources. Now Kenyans are assured of resources getting to their counties at an increased level from 15 to 35%. Kenyans are assured of being part of government with the creation of position of Prime Minister, the position of Deputy Prime Minister, Deputy President, President, and even elected members of Parliament joining cabinet, having a hybrid system of governance. This is going to assure Kenyans that they'll be more accountable. Even people elected are more accountable when they are in executive than those that are picked from among technocrats. This is going to go a long way in ensuring that we enjoy peace as a country. We enjoy stability and we feel part of the government. Tutakuwa tunajisikia tuko part of the government of that is there.
Labda kwa wananchi ambao bado wako na dukuduku, unawaambia nini kuhusu?
Ninawaambia wajitayarishe, tuanze kusoma, tutawazungumzia ndio. Mimi mwenyewe binafsi kama kiongozi nimesoma na nimeona ni kitu nzuri, na nitakuwa ninazungumzia wale nitafikia kama kiongozi wa Ford Kenya. Tumezungumza pia kama chama, kama National Executive Council, tumeongea na branches, tumeongea na viongozi wa Ford Kenya mashinani, na tumekubaliana kuunga hii BBI, na tutaendelea kuongelesha wengine kama vile nilivyosema hapo awali.
Asante sana.
Thank you very much.
Board. Siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa hili jambo ambalo limetendeka la BBI, nikimshukuru rais wetu mtukufu kwa kufikiria umaarufu kama huu ambayo BBI imeshika mwananchi wa kule mashinani mpaka hadi wale ambao tulikuwa tumesahaulika. Mimi kama mama ninahimiza wamama wenzangu mjitokeze kwa wingi, msome BBI, muweze kuelewa kile ambacho kimeandikwa ndani, sio kusikia propaganda zile za huko nje. Mambo yako kwa BBI na imeshika vijana wetu. Kenye nimefurahia sana ni rais wetu ameweza kutambua vijana wetu upande wa business, Biashara zao. Ni furaha yetu kubwa kusikia vijana wetu watakapofungua biashara watapatiwa muda wa miaka 7 ndiposa waanze kulipa hiyo loan. Tena nimeshukuru sana rais wetu mtukufu kwa kufikiria mambo ya loan kwa vijana, HELB. University, vijana wetu wa university wataweza kukamilisha masomo yao kwa sababu wamepatiwa muda wa kuchukua hiyo pesa ya HELB, na ikasemekana hawatakuwa wanadaiwa mpaka hadi watakapomaliza masomo yao, na wakati watakapopata kazi ndio wataanza kulipa hiyo HELB. Hilo ni jambo la busara sana, tukishukuru sana viongozi wetu kwa kupigania wananchi wa mashinani. Hongera kina mama na vijana, jitokezeni tueneze Injili, tuweze kusoma BBI, tuache porojo. Sisi tuelimishe vijana wetu, mjue ya kwamba nyinyi ndio viongozi wa kesho. Asanteni sana, mjitokeze kwa wingi tusome BBI.
Na turenda BBI ĩno ĩcoke na ũhoro-inĩ wa agenda iria twakoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa issues, nĩ mwaigua ũhoro ũcio nĩ wakorwo ũnyitĩtwo mbaru mũno, na nĩ waigua ona andũ makĩaria nĩ maraugĩrĩria ũhoro wa two-thirds gender, ũhoro wa county government. Twakinya county government atĩ gũkorwo atĩ kwĩna korwo gavana nĩ mũtumia tani deputy agakorwo nĩ mũndũrũme, nĩguo tũkĩhe andũ angĩ makorwo na chance ya equality, na maũndũ ma youth na wĩra na tax relief ya andũ aya youth na marũni mao, maũndũ mothe nĩ marĩrĩrio. Koguo waigua andũ othe na party ciothe iria ciaria, nĩ ũkũigua andũ othe nĩ metĩkĩra BBI ĩno nĩ ĩratũtwara handũ hega, onokorwo kwĩna handũ hamwe kana kaũndũ kamwe mũndũ angĩenda kũrora ũguo gakorwo nĩ kararorwo rĩngĩ, no overall andũ nĩ maretĩkĩra atĩ nĩ gwathiĩ wega. Koguo nĩ twacokia ngatho mũno kwĩ mũtongoria wa bũrũri mena Raila nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ makoretwo menaguo manyitanĩte mĩaka 2, na twĩna mwĩhoko atĩ BBI ĩno yahĩtũka, gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgoka nĩ gũgakorwo a better country, na ciana citũ nĩ gũkorwo igĩetherwo indo na mawĩra na maũndũ ta macio maya economic development. So we are very grateful.
Na monopoly ya ideas ama monopoly ya ukweli katika Kenya hii. Lazima tusikilizane, na tulikuwa tumekuja hapa kusikilizana, na mimi naona hiyo safari imeenda vizuri. Kusema kweli, hii ripoti ikakuwa na 65% kujaribu sana. Ya muhimu ni kwamba pahali ambapo imepaki, lazima sisi zote kama Wakenya tukae chini na tukuwe na mjadala wa kuikosoa na kuirekebisha hiyo ripoti. Haikuletwa hapa ikuwe ni Biblia, ililetwa hapa ndio tuweze kukaa chini na kuulizana maswali, ni wapi tunaweza kupitia ndio tuweze kuwa na document nzuri. Tumesikia Mheshimiwa Musalia kwa maoni yake, Mheshimiwa William Ruto maoni yake, Mheshimiwa Kalonzo maoni yake, na hata mimi niko na maoni yangu. Bora tukuwe na kikao cha viongozi, cha bunge, cha vyama, cha county assembly, tuweze kukosoa hii document ndio tuweze kupeleka kwa mwananchi wakati sisi wote tumekubaliana.
Maybe Mheshimiwa, apart from you and a few people, it seems that it was more of rubber stamping because each and everyone was saying that we will support it.
What happened is like now my colleagues, members of parliament, they were not invited. Hata mimi nilikuja kwa mababu. Sikuwa nimeitwa. So kwa hivyo hii timu hii kelele yote yote ilikuwa imepangwa kutoka wakati wa kutuma allowance huko chini. So isikusubaishe sana.
So it was ilipangwa maybe as from last week.
Ilipangwa ikuwe ni wimbo kuja hapa namna hiyo, but that is not what we need. What we need is to have an intelligent discussion. Yeah? Because all of us represent people. Mimi lazima nikae chini na hiyo document na niulize watu wangu wa Gatundu South, hapa mnaona namna gani? Wakati tutakaa chini huko bunge tutarekebisha.
Kwa hivyo kwa gate umesha ulisumbuliwa kuingia
Mwelekeo wenu kama mlengo wa
Ha?
kwa gate ulisumbuliwa kuingia kwa sababu
Tangatanga, mheshimiwa,
Mimi nisumbuliwe na nani?
mwelekeo wenu kama mlengo wa Tangatanga kutoka hapa sasa ni upi, mheshimiwa?
Wacha nikwambie, kuna watu walikuwa wamekuja hapa na budget za kwenda kwa barabara kusema yes na no. Hii yote ni mambo ya pesa. Sisi kama Tangatanga tunasema tunataka tu kuwa na mjadala, turekebishe maneno, tutaenda kwa referendum without contest. So wale wako na budget wale wao wakoje huko mbele.
Kuongea kwa sababu nimesikia vile huyo mbunge ameongea.
Ni sawa, ni sawa.
Sisi kama kabila yetu wale tunakaa hapa Eastern na Waborana, hii BBI hatutaki kuisoma sana kwa sababu ya ile nafasi imepea kina mama, nafasi yenye hatujawahi pata, na hakuna elected women wa kabila yetu mwenye ako kwa kiti. Na hii nafasi peke yake ina mean a lot kwetu, na kuna vitu nzuri nzuri nyingi za kuweza kuongelewa. Mtu tu kukaa na ni kiongozi anasema kama sisi tutadiskasiwa naye, wale watu wenye wako huko nyumbani wenye wanapigia hawa kura si watu ya maana, ati watu wote wenye wako hapa wameitwa ni watu kutoka nyumbani. Ndio tumetoka mbali, mimi nimetoka Isiolo, nilitoka usiku saa 10 nikikuja mpaka hapa, na mimi ninajua hii kitu inanihusu. Kama mtu mjumbe anaweza kuja kusema hapa mjumbe hajachaguliwa na hajaitwa, na mjumbe ako na forum yake, wanaendaka kwa parliament wanaongea na hawa na wanajua vile wana discuss. That is selfish act of stupid leadership.
Wewe uliitwa na nani mama? Mama uliitwa na nani ama wewe mwenyewe?
Mimi nimeitwa na party leader yetu Stephen Kalonzo Musyoka, mimi kutoka Wiper.
Ukakuwa facilitated kutoka Isiolo mpaka hapa.
Hapana, nimekuja tu, ametuita, ametualika tukuje tupitishe BBI na tumekuja. Na ninaenda kivyangu na nimekuja kivyangu kwa sababu mimi ni Mkenya na nasupport BBI.
Okay, mpenzi mtazamaji, unavyosikia maoni ya wananchi ya waziri tulioongea nao siku ya leo kuhusu maoni ya BBI, na waliosema ni nyinyi msome BBI, mjue maana ya BBI, ndio mtapitiliza ama mtakubaliana nayo. Mengine yaliyosema ni kwamba watataka kwamba watarekebisha kama kutakuwa na shida yoyote kuhusu BBI, na hiyo ni mambo mtakayeletewa mbele yenu. Kwa jina naitwa Charles Oduor kutoka hapa Nairobi, Bomas.